Boy kafupi kama kosho yumo. Kata kupiga mimba utakaa kule. Bado karaza starehe. Wewe ushaelewa. Labda na mtu mwingine nampongeza Paula na Mario Biga. Mahusiano yanaenda vizuri. Ushaelewa. Kwa hiyo mimi waga na washauri wasichana eti ukaishi ukatembea na Rayvanny, atakupiga mimba, atakuachia manyoya. Atakupa tu hela ya matumizi. Ndio. Ushaelewa. Sababu bado anaitaka dunia.
Okay.
Chongo wa Mwijaku amekosa dhamana. Sasa watu wamemvaa sana kwamba amekuwa na roho ya aina gani kiasi kwamba anafanya ukatili wakati ametoka mkoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma, alafu yeye amekuja kwa ajili ya ameonekana akifanya ukatili. Ni roho ya aina gani? Kwa sababu hata Mwijaku naye kwa kidogo ikamletea damage na nini, mambo ya wasichana wasichana na nini. Ni roho ya aina gani aliyokuwa nayo?
No, hao wote ni wanachuo. Kama ninavyozungumza bado ni watoto wadogo. Kwa hiyo huyu binti watu wanavyomshambulia, pia umetoka mkoani unafanya jambo kama hili, ujue usije ukaona jambo anafanya mwenzako ukaanza kumlaumu. Ni sawasawa na kuwa na mtoto wangu. Kama unakumbuka kipindi cha katikati miaka kadhaa hapo iliyopita, Wile alikuwa anajua kwenye vyombo vya habari ananitukana, ushanielewa vizuri. Yaani kama utazani mimi sio babake. Na ameacha shule form 2 yeye mwenyewe. Na wakati mimi niko Uganda alikuwa ananidanganya, baba sina hela ya matumizi. Na Wile mimi nilikuwa najua anacheza mpira na timu yake ni Arsenal. Kwa hiyo ilikuwa kila mwezi namtumia hela ya vifaa, yani kwa njumu na jezi. Na sehemu yake ya namba ya uchezaji ilikuwa ni goalkeeper. Hata watu Bali Beach 2007 walikuwa wanajua. Kwa hiyo mtoto wangu alikuwa ni mpira, timu yake Arsenal, hapa Tanzania ni Simba kama mimi. Kwa hiyo nilikuwa namsupport kwenye mpira kila kitu. Ikafika hatua Sauma mama alimtupa akiwa na miezi 2. Nikamlea mimi Wile. Mama yake kaja kuonana naye akiwa form 2. Akamrubuni shule ni kitu gani? Chana na shule. Twende Mwananyamala. Akakubali, kaacha shule, katoka shule. Mimi nikiwa Uganda najua mwanangu bado yuko wapi. Kila akitaka kipindi hicho Wile hawezi kutumia simu. Kwa hiyo akiniomba hela lazima aende kwa wakala. Kwa mimi ndo naongea na nani? Na wakala ananipa namba. Narusha hela kwa wakala, wakala ndo anamfanya nini? Anampa. Kumbe mchezo ule wanafanya na mamake. Mimi namwambia wakala mpe hela hii hapa. Kumbe zile hela unagawana na mamake yuko Mwananyamala. Kwa hiyo Wile ndo alivyoacha shule hivyo, lakini ulisikiliza, ulikuwa unasikia alivyokuwa anachokiongea Shilawadu? Baba amenitelekeza, sijui ameshindwa kunilipia ada, nimeacha shule kwa kujazwa maneno na nani? Na mamake na marafiki zake. Alizunguka kwenye vyombo, mimi nilikuwa namwangalia tu. Namwangalia tu, najua huyu umri unamsumbua na mamake umri unamsumbua. Mamako alikutupa kwanza mimba yake, mamake alisema tuitoe, nikamwambia mimi Mroma ni Katoliki sitoagi mimba. Huyo Wile ningempa mamake akatoa mimba singekuwepo duniani. Lakini nilikataa, nikamwambia yule mwanamke hata kwa ugali na dagaa hii mimba nailea, sitelekezagi mimba. Nikalea. Kazaliwa mamake kamtupa miezi 2. Ni mashahidi hata gazeti la Q. Kipindi nakaa Mbezi Jogoo. Amesoma ma international kama inavyosema. Lakini Wile mliona yote aliyokuwa anasema, lakini mimi kama dingi nilikuwa najua huyu dunia inamsumbua. Ipo siku siwezi kumlani, siwezi kumhukumu. Na ndio maana Wile tukikutana hivi mkamuulizeni. Sijawahi kumuuliza kwa nini ulikuwa unanitukana, sijawahi kumpiga. Mimi nikutana naye tu namwambia hizi nywele chafu. Saluni ile pale. Anaenda analipa. Twende dukani kwa Chidi Mapenzi anavaa nguo. Yaani hata mkiuliza anasema baba hajawahi kunipiga. Hajawahi kuniuliza njoo. Ndio maana Wile hata Bali Beach anapigaga tu, anaonaga aibu mpaka leo kwa yale alionifanyia. Yanamsuta mpaka leo. Ndio maana Wile hata tukitazamana hivi anaonaga aibu kwa sababu sijawahi kumwadhibu, sijawahi kumuuliza. Kwa hiyo hawa watoto ni wanachuo. Sasa unavyomwataki vile, jua huyu ni iwe katoka mikoani, katoka wapi, usimwataki hivyo. Ni furushieji. Wamedanganyana kwenye mapenzi huko na huko na huko, labda walikuwa wamelewa, si unajua wanachuo na pombe hizo, wamelewa wakafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni kwamba ni swala apambane, apate zamana, basi aendelee na maisha yake kuliko kumshambulia kwa nini unafanya vitu kama.
Na kwa kumalizia, leo Mwijaku katika kumwomba msamaha mkewe kutokana na hii situation, amemnunulia gari aina ya Benz. Tulifanya interview na mkewe Mkewe kitu ambacho alikizungumza kwamba wale ambao mnayazungumzia mambo yake ya kifamilia mnatakiwa mdili na mambo yenu, yeye kwake wameshayamaliza. Ukiwa kama wewe mzazi ambaye umeshawahi kuwa na familia, hii namna inakuwaje kwamba mkeo labda jambo ambalo si zuri wa jamii inajaribu kumshauri lakini akawa hataki kushauriwa?
Na ndio maana issue ya Mwijaku ilivyotokea, mimi sikumwataki mke wake. Mimi nilipeleka ujumbe kwa Waziri Gwajima. Nilipeleka ujumbe kwa waziri na aliupokea. Nampa big up, ni msikivu, anafuatilia, yuko active. Kila jambo linalotokea kwenye jamii zuri au baya analiona. Kwa hiyo nikamshauri, kwa nini huyu Mwijaku na yeye asihusike? Na kweli Mwijaku akakamatwa akawa kule. Kwa hiyo mambo ya Mwijaku na mke wake huwezi kuyaingilia hata siku moja. Waache wawili wanajua wao chumbani wanaongea nini. Ndio maana wale kweli alipowasema kwamba msiongelee huko, hao wanaoongelea labda kumsema mke wake na vitu kama hivyo. Na ndio maana mimi niliongea kwa busara kwa waziri, kama kumshauri waziri kwamba fanya 1 2 3. Sikuwahi kuzungumzia mahusiano ya Mwijaku na mke wake. Sasa wale wanaoingilia sasa mahusiano ya Mwijaku na mke wake, hilo ndio jibu lao. Yes, wanakosea. Yeah.
Pata leo chai yao.
Wamepata leo chai yao tena ya moto kwa hivyo ya.
Basi kwa namna pia tumpongeze Mwijaku, amejirudi kumpa mkee gari kwamba nimeacha.
Yeah, big up, endelee. Kwa sababu katika mahusiano ni kuvumiliana, sababu wana mtoto. Unajua kwenye ndoa changamoto kama hizo zipo, na especially kwa mwanaume. Mwanamke usipokuwa mvumilivu utakataa hapa, utaolewa huku, pata kushinda, utaenda huku, yatakushinda, utaenda huku, mwisho wa siku utaitwa malaya. Kwa mwanamke mwenye akili anavumilia, kwa sababu mwanaume hakagi na mwanamke mmoja, ndio tulivyoumbwa. Ushanielewa vizuri? So mwanamke akilijua hilo, hata litokee kama hilo tokea la Mwijaku, samani yanaisha, kwa sababu mnachomtazama pale ni mtoto au watoto. Na ndio maana siku hizi nikwambie anko, sasa wanaume wengi sana sasa hivi hata ukijifanya unatembea na mke wake, hamuachi mke wake, anatafuta watu wanakufirigisa wewe. Sasa
Irudie kwa msisitizo. Siku hizi vijana kuna jumbe yenu hapa ehe.
dunia sasa hivi ukijifanya unapenda wake za watu wetu, unataka kulelewa, au wewe msichana utaki kutafuta, unataka masponsor. Style siku hizi ni tu wanandoa hawaachani sababu ya watoto na mali. Sasa wewe unayejifanya unatembea na mke wa mtu, yule jamaa akijua anachokifanya hamwachi mke wake, anatafuta watu wanakufirigisa wewe. Ikibidi wanakupeleka polini, unapeleka unapotelea, ndio inakuja watekaji, watekaji. Kumbe umejiteka kwa umalaya wako. Umalaya wako ndio umekuteka, umekupoza. Na wewe mwanamke hutaki kutafuta, unataka basi sponsor. Yule mke wa hiyo sponsor wametafuta, wanalala chini, wamepata. Wewe unakuja kudadia, na yeye anatafuta watu wanakufirigisa wake. Alafu ukitupa msituni wasema watekaji, eti serikali imetekwa. Umetekwa na umalaya wako, sio serikali.
Abdalla Konki, shukrani sana.
Safari.